Lakini hao watu walikuwa na kazi ya kuiendesha.
That's one campfire. God's fire, God's altar, God's presence.
Na hiyo Hiyo ni moto mmoja kwa hayo madhabahu ya Mungu.
But then there's another story.
Lakini kuna hadithi nyingine.
Two priests, Aaron's sons, decided to bring their own fire before God.
Makuhani watoto wa Aroni wakaleta moto yao wenyewe,
Scripture calls it unauthorized fire or strange fire.
na wakaleta moto ambao haikuwa na kibali mbele ya Mungu,
Fire that God did not authorize.
moto ambao Mungu hakukuwa na kibali.
Leviticus 10:1 through 2 says, they offered unauthorized fire before the Lord.
Ukisoma Walawi sura 10 mstari wa 2 wanasema kama waliandaa moto ambao Mungu hakuweza kukubali,
And the fire came out from before the Lord and consumed them.
na moto ukatoka na ukawaangamiza na wakafa.
Not every flame belongs in God's presence.
Sio kila moto ambayo inaweza kuwa mbele ya Mungu.
Not every passion is holy.
Sio kila jinsi unavyosikia ni ambayo inakubaliwa na Mungu.
Not every one on fire is burning with God's fire.
Sio kila mtu ambaye ana moto anawaka kwa sababu ya Mungu.
So the question comes back yet again, what are we fanning?
Sasa swala tena linarudia, je, tunaendesha moto gani?
The fire that God lit or the fire you built yourself?
Ni moto ambao Mungu alianzisha ndani yako ama ni moto ambao wewe peke yako umejenga?
Now let's fast forward again to the New Testament.
Na tukirudia tena katika Agano Jipya
To the center of the story, a hill called Calvary.
pale Kalvari,
Instead of an animal on the altar, there's a man on the cross, the Son of God.
kuliko mtu kwa dhabahu kuko ni kuliko kitu kwenye dhabahu ni Yesu Kristo ambaye anakaa pale msalabani.
Romans 5:8 says, but God shows his love for us that while we were still sinners, Christ died for us.
Warumi sura 5 mstari wa 8 panasema,
At the cross, every sin you're ashamed of was placed on Christ.
Warumi sura 5 panasema, lakini Mungu anadhihirisha upendo wake, tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Every dark thought, every secret habit, every failure, we deserve judgment, but he bore it.
Kwa yale mawazo mabaya wala vitu vibaya ambavyo tunafanya tungehukumiwa, lakini yeye alivipokea vyote.
The record of debt against us is nailed to the cross.
Yale ambayo tumefanya kuhusu dhambi yako kwenye msalabani.
He dies, he rises, and then the risen Christ pours out the Holy Spirit on Pentecost.
Alikufa akafufuka na Roho wa Bwana akaonekana kwa siku ya Pentekoste.
Just like God once sent fire from heaven on the altar,
Kama vile Mungu alipotoa moto kwenda madhabahuni,
he now sends the fire of his Spirit into the hearts of his people.
anatoa moto wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo ya watu wake.
So if you belong to Christ,
Sasa kwa hiyo kama uko na Yesu Kristo,
the deepest fire in you didn't start with your mood or your personality.
ile moto haikuanza eti na mafikara yako wala maumbile yako.
It started at the cross, the empty tomb. It is the gift of God.
Moto ulianza pale pale kwa mwanzo kwa Yesu Kristo, na ni zawadi kutoka kwa Mungu.
That's why Paul can say,
Ndio maana Paulo anaweza kusema
the word of the cross to us, we who are being saved, is the power of God.
neno la msalaba kwa sisi ambao tumeokoka ni nguvu za Mungu.
Now let's get honest and let's get back to us in here.
Na tukisemeshana ukweli,
What fire are you fanning right now?
turudie kwa ile swala, wewe una moto gani unaendelesha?
We don't stand beside literal altars, but the same question applies this moment.
Hatusimami kwa yale madhabahu ya zamani, lakini bado tuna ile ile swala.
What are you feeding?
Wewe unakula nini?
Because whatever you feed, you fan.
Kwa sababu yale unakula ndio yale yanaendelesha ile moto.
Some of us are fanning the fire of self.
Kuna wengine tunaendelesha moto ya kipekee ya kujipenda.
We may use church language, but deep down it's about my image, my platform, my reputation.
Tunaweza kutumia maneno ya Kristo, lakini bado tunategemea maono yetu, fikara zetu na kujiendesha sisi kipekee.
I want to be seen as spiritual, gifted, impressive in front of others.
Tunatamani kuonekana kama tunajua mengi mbele ya watu.
We care more about being known as on fire than actually being close to God.
Tunapenda kujulikana kama sisi tuna moto, lakini hatumkaribii Mungu kiukweli.
Yet John the Baptist said, he must increase, but I must decrease.
Lakini Yohana alisema kwamba mimi ninaweza nikapungua ili yeye akaendelee.
If your fire makes you bigger and Jesus smaller, that's strange fire.
Kama hiyo moto inasababisha wewe ukue uonekane zaidi na Yesu Kristo asionekane zaidi, hiyo moto sio ya ukweli.
Some of us are fanning the fire of sin. Maybe it's not public, it's private.
Kuna wengine tunaendelesha moto ya dhambi, haiwezi kaonekana, lakini tunafanya kwa siri.
The secret website, the hidden bitterness, the quiet addiction.
Kuna yale ambayo tunafanya kwa siri, yale mahusiano ya kisiri. Kuna zile ma website tunaenda eko za kisiri.
And here's one that gets us all. I don't have to go to church. I can watch it on my phone.
Na kuko.